Kwa takwimu tulizonazo, elimu ya fedha bado haijawafikia wananchi wengi sana. Na kwa tafiti na takwimu tulizonazo, huduma za fedha zimewafikia wananchi chini ya 50%. Kwa hiyo unaweza ukaona karibu nusu ya Watanzania bado hawana elimu ya fedha. Sasa mahusiano yake ni yepi na maendeleo? Kama nilivyosema, sekta ya fedha ni muhimu sana kwenye ustawi wa uchumi wa nchi yoyote ile. Kwa mfano, kwanza inarahisisha ule utaratibu mzima wa kubadilishana bidhaa na huduma. Bila sekta ya fedha mabadilishano hayawezekani. Wewe unanunua unga, unampa pesa. Unapanda daladala, unalipa nauli. Umeanzisha kiwanda, unalipa mishahara. Katika kutekeleza yale malengo ambayo tumejiwekea kwenye ule mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha, tumeandaa pia programu ya uelimishaji. Kwenye ile programu ya uelimishaji ambayo ni ya miaka 5, yapo mambo mengi mengine ambayo tunakusudia kuyafanya. Kwa mfano, tunakusudia pia kuwa na juhudi maalum za kuelimisha watoto wadogo katika ngazi zote, kuanzia wale ambao wako primary, wale ambao wako sekondari na kwingineko. Na tutakuwa tuna siku maalum kwa ajili yao. Lakini pia tumefanya mawasiliano na wenzetu wa Wizara ya Elimu na Utamaduni ili kuangalia namna ambavyo hata hii mitaala ambayo tunatumia kuwafundishia watoto mashuleni tuweze kufikisha elimu ya fedha mpaka kule chini. Mimi siku zote huwa nasema kwamba ni vigumu kumfundisha mtu wa umri wako ama umri wangu kuanza kuweka akiba sasa hivi kama hakuwa na elimu hiyo toka kule chini. Kwa hiyo ni vizuri haya mambo tuanze kuyajenga toka ngazi za chini. Kwa hiyo hicho kitu kipo, na kwenye programu yetu pia tutakuwa pia tuna siku maalum ya kutoa elimu ya fedha kwa watoto inakuja. Tutakuwa pia na siku maalum ya kutoa elimu ya fedha kwa wanawake, ipo hiyo siku inakuja. Tutakuwa pia na maalum ya kutoa elimu ya fedha vikundi vya wajasiriamali na wengineo, wastaafu na wengineo. Kwa hiyo yapo mambo mengi mazuri yanakuja ya kujenga elimu ya fedha katika ngazi zote.